Muuguzi dhamana wodi ya wazazi wa hospitali ya Mnazi Mmoja, Dr. Nasra Ishaka Yusuf, amesema tabia hiyo iwapo itaendelezwa italeta ugumu kufikia lengo la kupunguza vifo vya mama na watoto.
Tumekuja hapa tunashukuru katika wodi zetu hizi ambao bado wanasubiria mama kujifungua zina kata. Kwa hiyo tunahisi pia tutairahisishia jamii, angalau mtu atakuwa na uwezo wa kuja kumuona mgonjwa wake, hatutomwambia subiri mwenzako anazaa, kwa sababu tunajua tuna zile curtain zetu ambazo pia kila mtu tutakuwa at least tuna ile privacy tunasema.
Akizungumza mara baada ya kuhamia jengo jipya, amefahamisha kuwa kwa sasa wanaendelea kuelimisha akina mama kuweza kufuata taratibu salama za uzazi. Akizungumzia juu ya kuhamasisha huduma za uzazi katika jengo jipya lililozinduliwa mapema mwaka huu, amesema kufunguliwa kwa jengo jipya la wazazi kutasaidia kuondosha baadhi ya matatizo yaliyokuwa yakijitokeza katika wodi ya zamani yanayochangiwa na wananchi waliokuwa wakifika kuwaangalia watu wao.
Waje zao moja kwa moja Mnazi Mmoja waje wajifungulie, kwa sababu wana nini, wana riski, wanahatarisha afya zao wao na watoto wanapojifungua nyumbani, aidha kupoteza mtoto maisha au kupoteza yeye mwenyewe maisha au kuharibu uzazi wake. Wanakuwa wanakunywa dawa za kienyeji.
Nikiripoti Maridadi Amani wa ZBC.